Eyo, mambo vipi mfaji wetu wa Fetty Media? Ni siku nyingine tena tunakutana hapa Fetty Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana habari moto moto. Bana, mjini kuna mambo mengi makubwa ambayo yameibuka kwa sasa, especially asubuhi ya leo. Ukiangalia asubuhi fulani amazing, huku dabi ya Kariakoo, huku hivi na vile, huku kufungiwa, huku ma hivyo na hivyo, yani mambo kibao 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 ambayo yamewafanya Watanzania wabaki kuwa aha, hawajui tuende wapi, tusikize lipi, tuache lipi. Basi kitu cha msingi ambacho mimi ningekuomba ukifanye kama bado hujakifanya ni wewe kwenda kuchukua muda wako kwenda kusubscribe channel ya Fetty Media na kutani on notification, then utakuwa ni member au miongoni mwa watu ambao still tunakuwa pamoja katika safari yetu hii ya kuhabarishana habari moto moto. Na habari zetu bwana ni tofauti tofauti, hatujambagua mtu wa michezo, burudani, street entertainment, mikasa hapa na pale. Kama ushawahi kupata video za mikasa au umejifunza kitu au umepata kutoa comment yote kwa watu ambao tunakusogezea kwenye mikasa yao ya hapa na pale, cha msingi ni kufanya kama hivyo, and then share links kwa marafiki na wewe na wao wapate kupata wasaa mzuri wa kuwa na happy moment wakiwa na Fetty Media. Cha msingi ni hiko tu. Eh bana, leo kama nilivyokuambia pale mwanzo, mji umezidi kuwa na mambo mengi makubwa, habari kubwa kubwa nyingi all over the metek. Aha. Na swala kubwa kuliko ambalo limepata kuwashtua Tanzania wengi sana kuhusiana na video ya Ameyatimba. Ehe, ni video ambayo ni remix ya watu watatu ambaye kuna Mbosso Khan, kuna Nenga ambaye ni Billnass na pia kuna Whozu Chibaba. Waliua kinyama nyama katika hiyo remix audio, na watu wengi walipata kuwa na mawazo fulani positive kwamba audio iko hivi, video itakuwaje? Kwa watu wengi walikuwa wamekaa kusubiria waone video itakuwaje, na kiukweli baada ya video kutoka watu wakaconfirm au wakathibitisha kile kitu ambacho kilikuwa katika mindset yao kimekuja kutokea, na yote ya yote ni baada ya video hiyo kutoka, lakini haijachukua muda tu na kufungiwa, na yote ya yote ni kutokana na maudhui ambayo yamebeba video ile, kidogo imekuwa kama imekwenda imekengeuka maadili ya Tanzania au maadili ya Kiafrika. Na leo niko na mdau wa masuala ya music ambaye kwa upande wake yeye atakwenda kuzungumzia anaonaje juu ya kwanza uamuzi ambao BASATA umechukua juu ya video hiyo ya Ameyatimba remix na maadili yetu, atapenda kuzungumzia na vitu vingine vingi vingi tu. Ehe, na hata kwa upande wa wasanii pia atapata kuzungumzia itakuwa imewa affect kiasi gani kwa wao kupata kulipa fine ya mamilioni ya fedha, lakini pia kufungiwa kwa muda fulani bila kufanya kazi. Ehe, kwa atapata kuzungumzia kwa upande huo pia. Eh bana, kaka, habari yako?
Salama salama.
Mishe vipi?
Fresh tu, sijui wewe.
Okay, bana, tungependa kujua unafahamika kwa majina yapi na vile vile unapiga issue gani, japokuwa ninajua ni mdau wa masuala ya music, sijajua labda pengine ni promoter au pengine ni producer au kuna vitu vipi ambavyo unajihusisha katika masuala haya ya music.
Mimi kwa jina naitwa John Kalala. Mimi ni mfanyabiashara ila ni mdau mkubwa sana wa music.
Unafuatilia sana.
Nafuatilia sana yani.
Eh bana, kwa haraka haraka umesema ni mdau mkubwa wa music na unafuatilia sana. Ikifikaga sehemu fulani hivi mpaka video nakuja kufungiwa na BASATA, wa kulaumiwa hapo ni nani? Ni msanii mwenyewe au ni BASATA?
Mimi naona wane makosa ni wote. Sasa mpaka msanii anatoa nyimbo alafu inakuwa ni maadili kama yale, inamaanisha BASATA yani wakukazia kwa kitu. Kwa sababu ingekuwa wameshaweka sheria kali, yani sheria kali, maudhui makali, nadhani hata wasanii wasingefanya ile tukio. Mpaka msanii anaamua kutengeneza kile kitu, anakana kufikia kile kitu, na maisha BASATA yenyewe kuweka mkazo katika video kama zile.
Moja kwa moja inaonekana kama wasanii ni wazembe, kwa sababu tunaona behind of this story hapa kulikuwa na story nyingine nyingi tu za BASATA kuchukua kazi za watu, kuzishikilia, kuzifunga hapa na pale, kama Nay wa Mitego, kama Baba Levo kipindi hicho. Kuna wasanii wengi wengi ambao walikuwa wametoa video za ajabu, mwisho wa siku BASATA wakawa wamezifungia. Na kila artist lazima atasainiwa katika mamlaka ya wasanii na nini huko ambao wanasimamia swala la usanii, lakini kuna sheria ambazo wanatakiwa wazijue za nini, za swala zima katika kuachia kazi zao, milolongo yote wanaijua. Wao ni kama wasanii wote wamefanya kama kutoa tu like makusudi. Maana kuzungumzia kwa upande wa Whozu pia sio mara ya kwanza kuitwa kuonywa BASATA, ilikuwa ni clip ilimpeleka BASATA wakamuonya, but mwisho wa siku tunakuja kuona ametoa, yani wame release tena ngoma yao ambayo ni remix. Ndani ya hiyo remix video ameyatimba kuna maudhui ambayo kiukweli kwa upande wetu kama tamaduni za Afrika hatujazoea kuwa Na video za kinamna hiyo tofauti na wenzetu kule Marekani ni kitu cha kawaida. Wewe unazungumzia kwa upande huu hapo, wasanii wanapaswa kufanya nini kabla ya kuachia ngoma zao? Maana kwa upande wa BASATA bana yani iko wazi kabisa, yani moja kwa moja ukitoa nyimbo fulani ambayo haina maadili hii na hii, au umemdisi mtu, umetukana hivi na vile, vitu ambavyo kwa upande wa sheria za music Tanzania haziruhusu, basi moja kwa moja utapata unachostahili.
Kwa mimi ninavyoona wasanii nao wana makosa makubwa. Kwa sababu msanii kama msanii unavyotaka kuwa, yani unapokuwa mwanamuziki mkubwa, unavyosajiliwa yani lazima kuna sheria, lazima utapitia, utaelekezwa kitu fulani na kitu fulani hakitakiwi katika music, kwa video zako. Sasa msanii paka anakuwa anafikiria ni kufanya kitu fulani na sheria anazijua, kwa ni kuwa kafanya makusudi na kashazamilia. Anajua ni yani hata wakinifanya kitu zaidi sana watanifanya, watanituza tu faini milioni 1, milioni 2, ila video nishaachia na ila nishaingiza zaidi ya ile. Kwa wasanii kwa upande wao wanafanya makusudi. Ni hilo.
Lakini pia kwa upande huu hapo tunaona kuna msanii pale kutoka WCB ambaye ni Mbosso, na kangia yuko katika lebo tofauti na wale wengine ambao kila mtu ajisimamie kama yeye. Kwa upande huo unaonaje swala kama hili la wao kuna nilio kwa Mbosso, yani uone kama itakuwa ni imemharibia sana sana kwa upande wake yeye?
Sasa kwa hapo ni kwa sijajua sana kwa sababu hilo ni swala yeye na management yake no inomkabili yeye yani. Kwa hapo sijajua management yake itamchukuliaje, utachukua hatua gani dhidi yake. Maana kitu kama kishatokea, kwa sijajua.
Au malingo fulani kama management yangu ina hela na nini, kwa mambo yanaweza kawa shwari tu.
Yote inaweza kutokea kwa sababu ukiangalia kweli kundi lao lina hela, linajulikana East Africa yote inajua WCB, hamna sio mjua Mbosso, hamna sio jua su Diamond, hamna sio jua nini. Kwa hiyo itajulikana, ila hamna hela iliyozidi sheria. Kama sheria ishasema kitu fulani hakitakiwi, hakitakiwi. Kwa hiyo sheria na hela vingi vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kwa lebo yake kuwa, kwa lebo yake kubwa, sio mwenyewe kwa msanii mkubwa, haitoshelezi kwa ndo afanye vitu vile, waite video ambazo hazifai kwa maadili. Sababu ile video hata mimi siwezi kukaa sebuleni au na babangu na mamangu hata mdogo wangu tukakaa tukaangalia, ile ni aibu. Yaani Kiafrika ile video haifai. Bado tujafikia huko na bado natamani hata tufikie huko.
Na pia kuna wasanii ambao wamejitokeza na kutoa comment fulani ambazo kama zina wapiga nani madongo BASATA kwamba yani ndo wanazidi kudidimiza mziki wetu usiwe international. Kwa upande wako unavyoona video hizi ambazo wanazitaka wao wasanii ziachiwe ndo zitakuja kuleta ile impact kwamba kufanya ni naniliu kufanya naniliu mziki wa Kitanzania ukazidi kukua kwenda international, au ni mambo tu ambayo kidogo sio mengine ya kuiga kama wenzetu wa Amerika ambao watu ambao wanafanya katika video zao?
Kiupande wangu mimi sidhani kama kufanya vile video za design vile ndio mziki kukua. Mziki mimi naamini mziki mzuri, sielewa, ndio unaokua. Yaani hata wewe umeimbia vijijini, umeimbia sio kichochoroni, ila mziki wako ukiwa mzuri na mashairi mazuri, vitu vizuri, video nzuri, naamini unakuwa. Sio paka tuone tu video za uchi, tuone sio video mtu kanyongwa, sio video za kuchinjana chinjana. Si imani kama zinapanda. Mbona wenzetu wanafanya video nzuri tu, wanaimba vizuri na zinaenda huko juu. Sidhani hivyo. Naamini tu ni wenyewe kwa wenyewe tu, kwa sababu ni msanii anajua muziki afanye kesho atafanya hivi, ndio maana wanakuwa ndani mgongo, ila sidhani kama video hivi zinafaa.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.
Bana, nikushukuru kwa wewe ambaye ulikuwa nasi toka hapo mwanzo tumefika tamati. Na wewe kama Mtanzania, kama mdau wetu kutoka sehemu mbalimbali, unaweza kaacha komenti yako juu ya swala zima ambalo linaendelea kwa sasa likuhusu wasanii watatu kupata kama ninaweza kusema suspension fulani ya kutokufanya music kwa muda fulani, lakini pia wamepewa swala la kunani fine, kwamba kuna fine ambazo zinatakiwa wazitoe and then wakae kwa muda fulani ndio waje kufanya kazi za kwao wao wenyewe. Mimi nikushukuru sana kwa wewe uliochukua.